Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani.
Somo tunaloendelea nalo ni kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu. Kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu. Tumeshaona kwa nini ni muhimu kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu. Tunapozungumza masuala ya kupanda ngazi, tunazungumza masuala ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunapozungumza masuala ya kupanda ngazi, maana yake ni kutoka hatua au kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine cha juu cha utukufu. Ndio kupanda ngazi. Lakini kushuka ngazi pia ni mabadiliko kutoka kiwango cha juu kwenda kiwango cha chini. Lakini kwenye semina hii tunajifunza juu ya masuala ya kupanda ngazi, kuongezeka katika utukufu wa Mungu. Na tumeshapita kwa nini ni muhimu kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu. Tumeona vipengele vingi sana, na jana tuliishia kwenye kipengele cha tunapokea neema juu ya neema, lakini pia tunapokea kweli. Unapoongezeka katika kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu, unapokea neema juu ya neema na unapokea kweli ya Mungu ndani yake. Amen, amen. Lakini jambo la mwisho kabla sijaenda kipengele kingine, nitaka nikueleze kuwa ndani ya utukufu wa Mungu ndiko tunapopata maelekezo na miongozo ya kimungu. Maisha ya mwanadamu yoyote atakayefanikiwa kuishi maisha ambayo Mungu alimkusudia, anayetaka kuishi maisha ambayo Mungu alimkusudia, lazima ajifunze namna ya kupokea maelekezo na miongozo ya Mungu mwenyewe kwenye kila eneo linalohusu maisha yake. Lazima ajifunze namna ya kupokea maelekezo na miongozo ya Mungu mwenyewe kwenye kila eneo linalohusu maisha yake. Kwa hiyo ndani ya utukufu wa Mungu ndimo tunamopokea maelekezo na miongozo ya kiungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya utukufu wa Mungu hakuna nguvu tu, lakini iko sauti ya Mungu. Na moja ya changamoto kubwa sana leo katika kanisa la Mungu na kwa wanadamu wanaomwamini Mungu aliye hai ni kusikia sauti ya Mungu. Ni kusikia sauti ya Mungu. Na kuna watu wameokoka muda mrefu sana, lakini hawajui sauti ya Mungu inafananaje. Hawajui. Na saa nyingine hata wakisikia mtu akisema Mungu ameniambia, wanataharuki sana. Wanamuona kama huyo mtu ni mtu wa ajabu sana. Wanamuona kama huyo yuko viwango vya kutisha, lakini si kweli. Si kweli. Mungu anazungumza. Niliwahi kumsikia mwalimu wa neno la Mungu akifundisha, yule mzee akasema hivi, ile kwamba hujasikia sauti ya Mungu haina maana kwamba Mungu hasemi. Mungu anasema. Na akatoa mfano akasema, ni kama vile ambavyo hapa tuko kanisani, lakini usije ukafikiri vipindi vya TBC na ITV vimekoma, vinaendelea. Ile kwamba hujaona kwenye TBC kinaendelea nini, usije ukasema TBC channel yao haiendelei. Inaendelea. Ni wewe maamuzi yako kwenda ukafungulie TBC au usiifungulie. Kwa sababu usipoifungulia mwingine atakuja kukusimulia, umejua kinachoendelea bwana, TBC wametangaza. Utamwambia TBC mbona hata wasiwasikiaje? Wewe usikii kwa sababu hujaenda kuifungulia. Sasa ile kwamba TBC hujasikia kinachoendelea, usifikiri vipindi kule studio kumezima. Studio kunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ile kwamba usikii sauti ya Mungu, sijui kafikiri Mungu amenyamaza kuongea. Mungu anaongea, lakini kazi imebaki kwako kumsikia au usimsikie.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo unapopanda ngazi ya utukufu, ngazi kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine, moja ya mafanikio makubwa ambayo ni ya kipekee sana, na ukifanikiwa kuwa na haya mafanikio, na kueleza wewe sio wa kawaida. Kuna maswali mengi unayo, lakini inawezekana hakuna nabii mwenye majibu ya hayo maswali, lakini Mungu ana majibu yake. Sasa utayapateje hayo majibu? Lazima kuna viwango ujifunze. Lazima ujifunze namna ambavyo Mungu anaweza kukupandisha kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, mahali ambapo utakuwa na uwezo wa kupokea maelekezo na miongozo ya kiungu. Maelekezo na miongozo ya kiungu. Mimi sikutanii wala sikudanganyi. Unaweza ukauliza baadhi ya familia saizi na hata watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu wengi tu, ukamweleza nini kinaendelea kwenye maisha yako. Hebu tueleze Mungu anakuambia nini juu ya nyakati hizi na siku zinazokuja. Nakwambia katika 100, kama ukipata 30% wakakujibu, mshukuru Mungu. Lakini wengi watakwambia tunamwamini Bwana atatupigania mbele ya safari. Lakini kwamba Mungu amesema na wao na kuwaeleza juu ya vitu vinavyoendelea kwenye familia yao, kwa nini changamoto hizo zinatokea, kwa nini mazingira mbalimbali yanaibuka, ni watu wachache sana. Ndio maana hata kwenye maombi tunapoomba, ni watu wachache ambao wanaweza kwenda kuomba wakamwambia Mungu, nataka nijue ni nini kinaendelea, nieleze. Ni watu wachache. Na kueleza ukweli, ni watu wachache. Na hakuna mtihani mgumu kama leo hii nikaambia kila mtu aende akamuulize Mungu juu ya kinachoendelea kwenye maisha yake. Kwanza atasema Mungu anaweza sema na mimi kweli mtumishi? Kwa sababu yeye kwenye fikra zake anaamini yamkini Mungu anasemaga na watu fulani tu. Lakini si kweli. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu anasema mpaka na watu ambao hawajaokoka kabisa. Mungu anasema nao. Na si tu kwenye Biblia, mpaka sasa Mungu ana uwezo wa kusema mpaka na yule anayeuza baa akasema naye. Sasa kama Mungu anaweza sema mpaka na anayeuza baa mle, mpaka na kahaba anayejiuza, Mungu anaweza sema naye na kueleza ukweli. Sasa kama Mungu anaweza sema na watu wa namna hiyo, unafikiri anashindwa kusema na wewe? Lazima kuna kitu hakiko sawa, na nitakueleza mbele ya safari, utaelewa. Kuna kitu hakiko sawa. Mungu anasema, Mungu anazungumza, Mungu anaongea. Mungu anayo plani nzuri kwenye maisha yako, na anavyo vitu vingi vya kukushirikisha kuliko ulivyo navyo wewe unavyotaka kumwambia. Mungu anavyo vitu vingi vya kukueleza kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Anayo maelekezo mengi sana kuliko wewe unayompelekea. Kwenye ndoa yako anavyo vitu vingi sana vya kukuambia. Juu ya watoto wako anavyo vitu vingi sana vya kukueleza, na yuko tayari kukueleza na kuambia ukweli. Ila sasa kazi inabaki kwako. Na unajua kitu moja ya sumu mbaya ambayo imeenea katika siku hizi za mwisho ni sumu mbaya sana. Watu wanafikiri kumsikiliza Mungu ni kitu kigumu sana. Na hata ukiwauliza walipata mafundisho haya wapi, hata sijui waliyapatia wapi. Na wanafikiri kwamba ni watumishi fulani tu au watu fulani tu ndio wanaweza kumsikiliza Mungu. Sio kweli. Mungu ana uwezo wa kuongea na wewe kuanzia kwenye mambo ya kawaida kabisa kabisa, mambo ya kazini kwako, ana uwezo wa kuongea na wewe na kueleza ukweli. Ana uwezo wa kuongea na wewe mpaka kwenye mambo yako ya kuuza nyanya. Ana uwezo wa kuongea na wewe. Amen, amen. Mpaka kwenye chakula chako, akiona umezidisha kula anakuambia punguza. Ana uwezo wa kuongea. Mimi nakueleza ukweli. Ana uwezo wa kukuambia punguza, punguza hiki. Usile sana hii. Punguza hiki, kula hii. Ana uwezo Mungu. Kwa sababu si ni baba yako. Kila kitu ni cha kwake, na mwili ulio nao pia yeye ndiye aliyekupa. Kila kitu amekupa. Sasa unafikiri Mungu ni wa vitu fulani tu, vitu vingine hahusiki navyo? Sio kweli, anahusika na vyote. Yaani unavyoona hii dunia bado ina survive hivi ni kwa sababu Mungu yuko ndani ya uumbaji wake. Akiondoka kwenye hii dunia, akaondoka kwenye uumbaji wake, hakuna kitu kitasimama. Hewa unayovuta utaipata. Hiyo miti unayokata inachipua yenyewe haitachipuka. Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa hovering spirit.
Ambayo ni Roho Mtakatifu, uvuvio wake anavuma kama upepo, yuko kwenye ulimwengu huu, anasababisha dunia iendelee kuexist. Siku akiikataa dunia, akakataa kila kitu alichokiumba, hakiwezi kuwepo. Haleluya! Na ndio maana kila kitu kiko ndani yake, kinaanzia ndani yake, katika yeye. Amen. Sasa ukifikiri Mungu ana vitu fulani tu vya kukwambia, vingine hawezi kukwambia, sio kweli. Sio kweli. Kuna vitu unaweza ukashangaa hadi anaanza kukataza, lakini ulishavizoeaga sana. Atakwambia hiki hapana. Hata namna unavyoongea atakwambia usi unaongea hivi. Hata namna unavyofanya atakwambia usi unafanya hivi. Amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Namna unavyotembea na mama, hatutembeagi hivyo. Tembea. Anaweza kufanya kila kitu. Huyo ndiye Mungu aliye hai. Sasa haya ninayoyasema, kwa kadri unavyokuwa na kiu na shauku ya kupanda ngazi kwenye utukufu wa Mungu, Mungu anaweza kutoa maelekezo. Ngoja nikupe tu mstari mmoja ili niende mbele. Isaya sura ya 6, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 utaona Isaya akieleza juu ya utukufu wa Mungu aliyouona. Lakini ukianzia mstari wa 8, ule mstari wa 8, Isaya 6 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10 au na kuendelea, unaweza ukasoma mpaka ule mstari wa 13. Anasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, furizeni kusikia lakini msifahamu, furizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Ndipo nilipouliza, e Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa, hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana, na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi, na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, italiwa hiyo nayo, kama mvinje na kama mwaloni, ambapo shina lake limebaki ingawa imekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haya maelekezo kwenye mstari wa 8. Baada ya kuwa ameuona utukufu na kuanza kumwambia Mungu, ole wangu, macho yangu yamemwona Bwana, ole wangu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Alafu akatakaswa ile midomo yake. Amen, amen. Akasafishwa. Baada ya kuwa amesafishwa, anasema ndipo nikasikia, kisha nikasikia sauti ya Bwana. Nikasikia sauti ya Bwana. Kwa nini anasikia? Yuko katikati ya utukufu. Anasikia sauti ya Bwana ikisema, tumtume nani? Naye akajibu pale pale, nitume mimi. Haleluya. Anasikia sauti ya Bwana. Ni wakati gani? Wakati utukufu wa Mungu ulipodhihirika kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapopanda ngazi kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine, na kiwango cha kupokea maelekezo na miongozo ya kimungu kinaongezeka kwenye maisha yako. Haleluya. Unisikilize, unapopanda ngazi kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine, kiwango cha kusikia sauti ya Mungu na kupokea maelekezo binafsi, wewe binafsi na Mungu, kinaongezeka. Kuna mambo ili utoke, ili ufike Mungu alipokukusudia, unahitaji maelekezo yake. Sio tu kwenye Agano la Kale, soma hata kwenye Agano Jipya. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, hata nena kwa habari yake, bali yote atakayoyachukua kwangu atawanena. Na anazungumza juu ya kwamba huyo Roho wa kweli atawaongoza. Atawaongoza. Kwa hiyo utagundua kumbe shauku ya Mungu ni kuona tunaongozwa na yeye. Haleluya. Kwenye Warumi anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wanaoongozwa, sio walio na Roho wa Mungu. Anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
Kwa hiyo unagundua bado Mungu ana shauku ya kutuongoza. Lakini tutawezaje kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu anaposema au kupokea maelekezo na miongozo yake? Tutawezaje kupata huo uwezo? Sikiliza, wala usitumie nguvu nyingi. Jifunze tu namna ambayo itakusaidia Mungu kukutoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine cha utukufu, na kiwango chako cha kumsikia Mungu kitaongezeka, na kiwango chako cha kupokea maelekezo na miongozo kitaongezeka. Amen, amen. Unajua kuna raha yake kupokea maelekezo kwa Mungu na miongozo, kwa sababu utajua unakokwenda, utajua ulikotoka, kwa sababu Mungu atakuonyesha unatakiwa ufike wapi, na hautakuwa na shaka na safari, hautakuwa na mashaka. Hata yakiinuka mambo mazito, mambo magumu, hayatakunyamazisha wala hayatakukwamisha, kwa sababu unajua unakokwenda. Unajua ukimsikiliza Mungu anapozungumza, ujasiri unaongezeka maradufu. Hakuna sauti yoyote itakayokuwa na nguvu ndani yako. Unajua watu wengi, kwa nini kuna sauti za magonjwa ndani yao? Kuna sauti za kushindwa, kuna sauti za mashetani, kuna sauti, kwa sababu sauti ya Mungu haina nafasi kubwa ndani yao. Sauti ya Mungu ikiwa na nafasi kubwa, sauti ya magonjwa haiwezi pata nafasi, wala sauti za changamoto na mapito na maumivu na vitu mbalimbali unavyopitia haviwezi kuwa na nafasi ndani yako. Haleluya! Sasa watu wengi hata waliookoka na ni watoto wa Mungu, sauti za mambo mabaya ndio zina nguvu ndani yao. Sauti za magonjwa, akilala anasikia tu sauti, huu ugonjwa lazima ukuondoe, lazima ukuue. Akikaa hivi anasikia tu sauti, ili deni hili nililo nalo linaenda kuniua mwaka huu. Kwa halali hata usingizi, kwa sababu sauti ya madeni ni nzito kuliko sauti ya Mungu. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa unapopanda ngazi ya kuingia katika kiwango kingine cha utukufu, sauti ya Mungu itakuwa na nguvu kuliko mazingira ulionayo. Ndio maana hapa umuoni Isaya akizungumza juu ya mazingira mengine tofauti. Anakuwa mwepesi hadi kuitika, nitume mimi Bwana. Kwa nini? Sauti ya Mungu inayozungumza ndani yake. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana utukufu wa Mungu unapoongezeka ngazi ndani ya utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwenye maisha yako. Sisemi nguvu za Mungu, nasema utukufu wa Mungu. Amen, amen. Na sio tu kwako, hata ndani ya kanisa, hata kwenye madhabahu, kanisani kwako unakotoka, mkifanikiwa kusababisha watu watakuwa wanaisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Utakuwa unasikia kila wakati, leo nilienda kanisani nimemsikia Mungu akisema na mimi. Mpaka unamuuliza umemsikiaje? Anakuambia hakika Mungu amesema na mimi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hilo kanisa utukufu wa Mungu umejidhihirisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana wakati mwingine huwa nawaambia hadi vijana ambao bado hawajaoa au hujaolewa binti, moja ya kitu unatakiwa kufanya ikiwa umeokoka, achana na wale ambao hawajaokoka. Moja ya kitu unachotakiwa kufanya ni kujenga mahusiano yako vizuri na Mungu. Utukufu wa Mungu utakapoyafunika maisha yako, hautababaika. Hautababaika. Moja ya watu wanaopata shida, ngoja niwaeleze. Ukiwa binti una kipawa au ni mhubiri au ni mtumishi, au ukiwa ni kijana una kipawa au ni mhubiri au ni mtumishi, changamoto moja utakayokutana nayo kama ni binti, utafuatwa na wanaume wengi waliooa na wasiooa. Yaani hata waliooa watakuwa wanakutaka. Sasa mpaka unashangaa, mbona mmeoa nyinyi? Kinachowavuta kipawa ulicho nacho. Na ukiwa na upako, usije ukafikiri upako unavutaga vitu vizuri tu, unavuta vitu vizuri na vibaya pia. Hamjaelewa. Umewahi kwenda sehemu upako umekufunika, umehudumia watu wa Mungu, alafu mtu mmoja umemhudumia namna ambavyo Mungu amemhudumia anashindwa akupe nini, alafu labda we ni binti ulikuwa pale ukiabudisha, alafu anasema yani wewe dada wewe, yani mwingine unafikiri anakuwazia vyema, anakupa mkono, Mungu akubariki sana, kumbe anawaza anasema, kwa upako huu huyu dada nikilala naye shida zangu zinaishi.
Unaona ujinga huo, yana akilala na wewe upako ule utamuingia. Unaelewa hiyo kitu? Kwa hiyo usije ukafikiri ni vitu kila mtu anakutafsiri kawaida ukisimama mbele. Sasa fikiri kama binti hajaolewa au kijana hajaoa, kwa anakuwa na kundi kubwa la watu ambao wanamtafuta, wengine wako pale kuja kuharibu kile kilichoko kwake. Sasa fikiria kama huna utukufu wa Mungu uliokufunika, utafanya kitu kinaitwa wrong choice. Yaani utafanya chaguzi baya, utachagua kitu kibaya. Kwa unaweza ukakuta binti moyo wake umeshikwa na mwanaume aliyeoa, hataki hata kuacha. Au kijana moyo wake umeshikwa na mwanamke aliyeolewa. Kijana hajaoa, lakini moyo wake umeshikwa na mwanamke aliyeolewa, na wote wanasali kanisa moja. Na ukimwambia habari ya kuoa, anakuambia nampenda sana yule dada, asingekuwa ameolewa angekuwa wa kwangu. Na unajua moyo ukishikwa kinachotokea. Sijui unanielewa kitu nasema. Unajua kosa lilikuwa wapi? Umeanza sawa kumtumikia Mungu, una kipawa kizuri, lakini kiwango gani cha utukufu kilichokufunika ambacho kitakuwa kinakupa maelekezo ya kwenda sawa na vile Mungu anavyotaka uende? Unanielewa vizuri? Kabla Mungu hajampa Adamu mke, cha kwanza alimuweka katikati ya bustani ya Edeni. Kwenye bustani ya Edeni ni mahali pa utukufu wa Mungu, mahali pa uwepo wa Bwana. Ndio maana wakati wote Mungu alikuwa akimtembelea na kusema naye, anazungumza naye, anaongea naye. Kwa hiyo kabla hajapewa mke, Mungu alihakikisha kwanza amefunikwa na utukufu. Ndio maana vijana tunawashauri, kabla hujaoa, hakikisha kwanza viwango vyako vya utukufu wa Mungu vinaongezeka siku hadi siku. Hautapata shida. Haijalishi unajua kuna vijana wanaelewa, na hasa kama una kipawa cha kuhubiri au kuimba, au unaweza ukakuta wadada wako 17, alafu unasema nichague yupi? Huyu, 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 huyu. Unakuta kijana anapata shida ya kuoa, unamwambia kwa nini uoi? Kumbe ana wadada 15 kasoro. Alafu kila mdada anampenda. Anasema huyu nisipomuoa huyu kuna vitu nitavikosa kwake, lakini huyu huyu naye ana uzuri wake, lakini huyu huyu, unaelewa vizuri. Kwa anakuwa ni nani selective. Nani selective. Na bahati mbaya sasa kama na roho ya zinaa ikamvaa, ndio hatari zaidi. Kwa sababu kuna vitu Mungu haruhusu testi kabla ya. Kwa sababu ukitesti kitakachokukuta ni wewe utajua. Wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio faida ya kuongezeka kwenye utukufu wa Mungu. Kuna vitu utafanya kwa kubatisha batisha. Kuna vitu utakuwa na ujasiri hata kama huoni matokeo ya haraka, lakini utasema Bwana ameniambia. Hata kama huoni kitu kikitokea haraka haraka, lakini utasema wala sina haraka, kwa sababu najua ninakokwenda na Bwana amesema na mimi. Hata kama hakuna mtu anayekupa mkono wa shirika au kuungana na wewe, lakini utakuwa na ujasiri wa kutembea na kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu unamjua aliyesema na wewe ni Bwana. Haleluya. Hauwezi kata tamaa, huwezi kuacha, utaendelea mbele. Huoni kitu kikitokea kwenye maisha yako, lakini utaendelea mbele. Kwani? Kwa sababu unajua Bwana amesema na una uhakika, kwa sababu unasikia sauti yake. Kwa una uhakika na utaendelea mbele kwa sababu Bwana amesema. Na ndio maana hapo ndio penye vita sana. Adui asingependa viwango vyetu vya utukufu kuongezeka. Ndio maana anatushawishi shawishi na mambo ya ulimwengu ili kujinajisi kila wakati, ili utukufu wa Mungu usiongezeke kwenye maisha yetu. Kwa sababu anajua ukiongezeka utajua mpaka mume uliyepewa na Mungu atakuwa anakuelekeza namna ya kumsaidia, namna ya kumshauri. Mungu atakuelekeza, kwa sababu wewe unaweza ukafikiri unamjua mume wako, nakwambia umjui wewe, umjui. Utatafuta, utamtafiti kila siku, utakuta kila siku ana change, anabadilika kutokana na mazingira. Akiwa Dar es Salaam mwingine, akiwa Mbeya mwingine, akiwa Tabora mwingine kabisa. Kwa nini?
Huwezi kumjua, lakini aliyekupa anamjua vizuri. Kwa ukikaa ndani ya utukufu wa Mungu utapokea hadi maelekezo. Kuna vingine vinakupa pressure, vimekupa maumivu, wala hukutakiwa kuwa na maumivu, lakini umebeba majeraha mengi. Amen. Basi ngoja niende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mojawapo ni jambo gani ambalo, ni mambo gani ambayo yatakusaidia wewe, ambayo ukiyafanya au yakionekana kwako yanakupa nafasi ya kupanda ngazi kutoka utukufu hadi utukufu. Amen. Au yatasababisha utukufu wa Bwana kudhihirika. Mambo ya msingi yatakayosababisha wewe kuongezeka viwango vya utukufu kwenye maisha yako, kwenye kanisa lako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye kila kitu kinachokuhusu. Ni mambo gani yatakayosababisha viwango vya utukufu kuongezeka ndani yako, ambayo wewe ukiyafanya au yakiishi ndani yako, yakitokea ndani yako, yanafungua mlango wa utukufu wa Mungu kuongezeka ngazi hadi ngazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza linaitwa toba na utakaso. Toba na utakaso. Kwa lugha nyingine tungesema kutubu na kujitakasa. Kutubu na kujitakasa. Kutubu na kujitakasa. Kutubu na kujitakasa. Kutubu na kujitakasa ni vitu viwili tofauti, lakini hivi ni vitu vya msingi. Ni jambo la msingi litakalosababisha na hasa ukitaka utukufu wa Mungu udhihirike mahali, kwenye familia au kwenye ndoa au kanisani kwako au kwenye huduma au kwenye maisha yako binafsi. Kutubu na kujitakasa. Toba na utakaso. Toba na utakaso. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38 mpaka 39. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 38 mpaka 39. Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Narudia, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Petro anawaambia tubuni. Na unajua mpaka anawaambia yalikuwa ni majibu ya swali. Yaani hii mistari niliyosoma yalikuwa ni majibu ya swali. Swali ambalo liliulizwa na watu waliosikia Injili. Petro alihubiri Injili baada ya kujaa Roho Mtakatifu. Ile Injili ikawachoma mioyo yao wale watu. Wakachomwa mioyo. Kuna Injili inachoma mioyo. Unanisikia vizuri? Wakachomwa mioyo yao. Injili. Alihubiri Injili akiwa amefunikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ile Injili ikasababisha wanaosikia wachomwe mioyo yao. Na mioyo yao ilipochomwa, wale watu wakasema, tutendaje ndugu zetu? Tutende nini sasa? Mioyo yetu imechomwa na hii Injili, tufanye nini? Ndipo Petro anawajibu, anasema tubuni, tubuni.
Na unajua wale watu walikuwa ni watu wamesikia tu Injili, wengine inawezekana walikuwa hawako kanisani, wengine walikuwa wanajitembelea tu. Lakini waliposikia Injili wanasema tutendaje? Anasema tubuni mkabatizwe. Mkisha tubu na kubatizwa mtapata kitu kinachoitwa ondoleo la dhambi. Maana yake dhambi zenu zitaondolewa. Haleluya. Dhambi yako inaondolewa, mtakuwa kama vile hamjawahi tenda dhambi kabisa. Mtapata kitu kinaitwa ondoleo la dhambi. Alafu baada ya kupata ondoleo la dhambi, kitakachotokea, anasema ni hiki, kitakachotokea ni hiki, nanyi mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hasemi tubuni mkabatizwe mpokee kipawa cha Roho. Anasema tubuni mkabatizwe mpate. Angalia hiyo mistari ilivyoandikwa. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate, sio mtapata. Yaani kitendo cha kutubu unapata. Haleluya. Tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Mkishapata ondoleo la dhambi, anasema nanyi mtapokea. Maana yake akitokea hapo hapo. Mkishapata hiki, hiki kingine ndio kinafuata. Anasema mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema hicho kipawa mtakachokipokea sio kwa ajili yenu peke yenu, na kwa watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Anasema hicho kipawa hakitakuwa tu kwa ajili yenu, na kwa ajili ya watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana ili wamjie. Anasema hicho kipawa ni kwa ajili yao. Sasa angalia, unasema mwalimu, wewe unatuambia habari ya utukufu na hapa inazungumzwa kipawa. Wewe utukufu unakujaje? Sasa sikiliza, huyu anayeitwa kipawa, kwamba mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anayekuja ndiye source ya utukufu, ndiye mtoa utukufu. Haleluya, ndiye mtoa utukufu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17, nisikilize. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 mpaka ule wa 18, anasema hivi: basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mstari wa 18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Bwana aliye Roho. Haleluya. Na ukiangalia kwenye Biblia yako, hiyo roho ina ara kubwa, maana yake anazungumzwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Anazungumzwa Roho. Kwa unapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu, anasema huyo Roho Mtakatifu ndiye atoae utukufu. Anasema ule utukufu utokae kwa Bwana aliye Roho. Maana yake yeye ndiye anayetoa huo utukufu, yeye ndiye chanzo cha udhihirisho wa huo utukufu. Haleluya. Yeye ndiye chanzo cha udhihirisho wa huo utukufu. Hasa anasema okay, tunampateje? Tunapokeaje? Anasema tubuni. Hakuna shortcut, tubu, mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye atoae utukufu, huo utukufu ambao unatubadilisha kama vile kwa kioo. Angalia, utukufu unatubadilisha, maana yake unaleta mabadiliko kwenye maisha yetu, unatutoa vile tulivyokuwa na kutufanya tuwe tofauti na vile tulivyokuwa mwanzo, na unaanza kutufananisha. Anasema tufanane na mfano wake, maana yake tunaanza kufananishwa na Kristo.
Haleluya. Tunaanza kufananishwa na Kristo. Kitu gani kimetubadilisha? Ule utukufu. Lakini nani atoae utukufu? Anasema Bwana aliye Roho. Unampateje huyo Bwana aliye Roho mpaka aweze kutoa utukufu? Anasema tubuni. Haleluya. Sasa kutubu maana yake nini? Tunapozungumza habari ya kutubu au toba, unisikilize kwa makini. Kutubu maana yake sio kusema Mungu nisamehe. Umenielewa? Kutubu maana yake ni maamuzi ya ndani ya moyo, ndani ya fikra, baada ya kuwa umesikia habari njema au umesikia neno la Mungu au Roho Mtakatifu amepitisha wazo ndani yako na akakuonyesha kwamba njia hizi sio sahihi. Yale maamuzi unayoyachukua ndani ya moyo wako kwamba kuanzia leo sitaki kuendelea kuishi namna hii, namgeukia Bwana. Yale maamuzi na ule mgeuko ulioko ndani ya moyo wako kwamba namgeukia Bwana, ile ndio inaitwa toba. Narudia tena, nikikuongoza sala ya toba hapa mara 10 mara 20, kila ukao unapita kila wakati mbele, nisamee Bwana, nitakase, lakini moyoni kwako hakujadhamilia, hakuna yale maamuzi ya kusema kuanzia leo sitaki kuendelea na hii tabia. Maana yake bado toba haijaingia ndani yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo kutubu ni kugaili, kutokuendelea, maamuzi, ile nia ya ndani ya kuamua kubadilika. Sasa unaweza kusema mbona nimeamua, nasemea nia. Nia ya huwezi kujibadilisha wewe, lakini Mungu anaangaliaga ile nia. Unapoamua kubadilika kwamba kuanzia leo sitaki kwenda hivi, yani ndani kunaamua, kunatoa maamuzi ya kutoendelea na mambo mabaya na uovu. Unapoamua namna ile, ile roho ya toba maana yake iko ndani yako, inafungua mlango. Ndio utasikia mwingine amepiga magoti chumbani kwake analia, analia, anaomboleza, hakuna aliyempiga. Kwa nini? Ile roho ya toba, yale maamuzi yanamwambia hatutakiwi. Yana moyo wake kule ndani umechukua badiliko la kutotaka kuendelea tena na yale maisha, na ndani yake ufahamu unamwingia, anaanza kuona ubaya wa yale mambo aliyokuwa akiendelea nayo. Sasa anapokuwa kwenye hiyo hali, huyu mtu tunaosema anatubu. Unapokuja hapa mbele au unapoongozwa sala ya toba na mchungaji wako, kile ni kibebeo tu cha toba, lakini toba yenyewe inaanzia moyoni. Haleluya, mmenielewa tu wa Mungu? Toba inaanzia wapi? Moyoni. Kwa hiyo ni kugaili. Unaposema nataka nitubu, maana yake unasema nimefanya maamuzi ya kugaili, sitaki kuendelea na hali niliyokuwa naendelea nayo, nataka nimgeukie Bwana. Na Mungu anapoona kile kitu ndani, unapoenda mbele za Bwana na kunyenyekea, unajua kitu anafanya, anaiondoa dhambi yako. Haleluya, anakuondolea dhambi, anakusamehe dhambi na kuiondoa. Sasa akisha iondoa, angalia kinachotokea, ndipo unaenda kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa unagundua kumbe kutubu kunafungua mlango wa utukufu wa Mungu kuongezeka kwenye maisha yetu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo hiyo Matendo ya Mitume, ngoja nikusomee mstari mwingine hapa unielewe. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Ukisoma ule mstari wa 19 mpaka ule wa 21, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Unaona? Anasema tubuni basi mrejee.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, alafu zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwa kuwako kwake. Haleluya! Maana yake haziwezi kuja nyakati za kuburudishwa kama Bwana hayupo. Ngoja nikueleze, unaweza kuwa na pesa nyingi sana kuliko mtu yoyote hapa Tanzania, lakini huna nyakati zenye furaha kwenye maisha yako, wala huna nyakati za burudiko. Unaweza kuwa na cheo kikubwa sana katika nchi na katika dunia hii, lakini maisha yako yakakosa maana kabisa. Huna nyakati za burudiko, huna nyakati za kuburudishwa. Ndio maana anawaambia hawa tubuni. Sio watubu ili wapate hela, sio watubu ili wapate visa ya kwenda Marekani, not. Watubu ili zipate kujwa nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake hizo nyakati hazitakuja tu, kwa sababu Bwana atakuwepo hapo pamoja na hao waliotubu. Kwa hiyo nyakati za kuburudishwa zitakuwepo kwenye maisha yao. Sasa kile kitendo cha Bwana kuwepo, na unakumbuka kule tulikotoka, huwezi kuwa na furaha kama utukufu wa Mungu haujajidhihirisha. Sasa kuwako kwake Bwana, maana yake Bwana anakuwepo pale, anajifunua, anajiweka wazi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu toba imemfungulia awe karibu na wewe, aishi na wewe. Kwa hiyo anapokaa na wewe, anazileta nyakati za kuburudishwa. Haleluya! Na ukisoma Biblia anasema Kristo tuliyewekewa, ambaye alipaswa kupokewa mbinguni, anasema huyo aliwekewa katika zamani za kufanywa vitu vyote viwe vipya. Ndio maana mtu anapoanza kukaa kwenye ngazi ya utukufu wa Mungu, upya wa maisha unaanza. Kwa nini? Ile toba unayoiachilia inamleta Bwana kwako, Bwana anajidhihirisha kwako. Ule utukufu wa Mungu unapokuja kwako, unaleta na nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo unaangalia kwenye huo mstari kwamba kumbe toba, kutubu kunamsababisha Bwana akae na sisi kwenye maisha yetu. Haleluya. Ukisoma Biblia mahali pengine hadi wafalme na watu wengine walikuwa wanauliza, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Bwana au ambaye Mungu anakaa na yeye? Mahali pengine anasema ambaye roho wa miungu watakatifu wanakaa naye. Unagundua huyu mtu sio wa kawaida. Na ukifuatilia utasikia walikuwa wakisema, kwa mfano kipindi cha kina Daniel, unasikia wanasema nuru na elimu vimeonekana kwake. Nuru na elimu. Sasa jiulize, kwenye ule ufalme kulikuwa na wasomi wengi. Ni elimu gani wanaisema kwa Daniel? Ni elimu inayozidi elimu za dunia hii. Ile ni elimu ya utukufu. Anaweza kuyapambanua mambo ambayo maprofesa hawawezi kupambanua. Anaweza kuyaeleza mambo ambayo watafiti, wanasayansi, watu wenye elimu za unajimu, elimu za kila namna hawawezi kufanya. Lakini mtu mwenye nuru ya utukufu ndani yake anaelezea mambo ambayo maprofesa wakikaa chini vichwa vinauma, hawawezi kuyaelezea. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakagundua wakasema, Danieli, miungu, roho za miungu watakatifu wanakaa ndani yake. Kwa hiyo unagundua kwamba kutubu kunaleta utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Amen, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikueleze kwa nini unatakiwa utubu, kwa sababu tunajua chanzo kimojawapo kinachoondoa utukufu wa Mungu kwenye Warumi 3:23 anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unagundua dhambi inapunguza utukufu. Ukiona mtu anatenda dhambi, muonee huruma, kwa sababu cha kwanza anapunguza utukufu kwenye maisha. Hata kama alikuwa ameokoka, utukufu wa Mungu unaondoka kwake. Ukamkuta mtu anasengenya, anamchukia mtu, muonee huruma, kwa sababu anauondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Dhambi inaondoa.
Kwa hiyo unaweza kuanza kutafuta, kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini nimekwama maeneo fulani fulani? Check kiwango cha utukufu wa Mungu kinachokaa na wewe. Na chanzo kilichopunguza hicho huo utukufu ni kitu gani? Utagundua asilimia kubwa, chanzo kikubwa, ukiachana na mengine, chanzo kikubwa na kibaya, virus mbaya sana huyu anaitwa dhambi. Akifika kule chenji kibaki, anajisamee mwenyewe, anajisevia. Anasema hii si 1000 tu, hii 1000 tu, anaiweka mfukoni. Nitumwa kununua bwana, nitumwa kununua sare za kwaya, imenibakia 5,000. Kwa naiweka mfukoni mwenyewe. Na hakuna atakayejua. Wewe unasema hakuna aliyejua, lakini Bwana amejua. Na unajua kinachotokea, utukufu wa Mungu unaanza kupungua kwenye maisha yako. Unapungua. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi kuona mama aliomba mwenyewe kabisa, unajua kwa kweli hatujala nyama muda mrefu, tunataka tupike pilau. Nini? Mume wake katoa 20,000, 20,000. Yeye kachukua 5,000 kaweka kifurushi. 5,000 nzima kaweka kifurushi. Alafu anakuja nyama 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 nini na nini. Mume wake huko naye katoka, jamani leo mke wangu huku amepika vitu vya maana, twendeni mpitie nyumbani. Wanafika nyumbani wanakuta msosi wa kuungaunga. Mbona naitoa 20,000? Yaani mume wangu, unajua nimeshangaa sana, yaani mchele umepanda bei. Sasa mwanaume anashangaa, mbona kule kanisani tulikaa kwenye kikao walisema mchele umeshuka bei? Dhambi. Anadanganya kwa ajili ya kifurushi. Si uombe tu, mume wangu naomba 5,000 ya kifurushi. Alafu ndio wamama waombaji wa kanisani hao, rapa pa pa pa. Haiwezekani. Haleluya. Oh, nataka kwenda viwango vingine. Bwana niinue. Bwana yupi? Bwana yupi? Haiwezekani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana unakuta wengine kanisani, angalia dhambi ilivyo mbaya. Mtu yuko kanisani lakini amekuja kanisani. Nilikuwa saluni sehemu fulani, kijana mmoja anakuambia, yani saizi, anamwambia mwenzake, anakuambia tena alikuwa ananinyoa mwenyewe, alafu anasema yani saizi nataka niende kanisani nikaoe, naona muda wangu wa kuoa umefika. Yaani anajua mwanamke anapatikana kanisani. Sasa binti mwingine akamwambia, sasa nao ulio nao? Akasema pale hakuna mke hata mmoja, mke lazima akapatikane kanisani. Sasa nikajiuliza, kuna wadada wako kanisani lakini vile wanavyoishi huko mtaani, mpaka wa kule mtaani wewe unamuona unasema mpenzi wangu, kumbe mwenzako anakuambia hakuna mke hapa, ngoja nikianza kusali nitaenda kupata mke kanisani. Alafu wewe unakuja kwangu unalia, unasema mtumishi, mchumba wangu wa kwanza ameniacha. Dhambi na kuvuruga. Unamvulia mtu nguo ambaye sio hata mume wako. Huwezi kuona, hata huwezi kuogopa jambo baya hili. Saa nyingine unaimba au unahubiri au unaomba kanisani, afu unavua nguo. Hekalu la Mungu unaenda kulipeleka. Ya unajua maana ya kuokoka wewe? Yaani Yesu anakaa ndani yako, unataka umbebe Yesu ukamzinishe. Alafu unaona jambo la kawaida sana hilo. Alafu unakuja, kwa kweli Bwana utukufu wako utatufunika. Msilete utani nyinyi. Labda Bwana mwingine, nawaambieni ukweli, labda roho za mashetani, lakini sio Bwana huyu. Labda roho za mashetani. Ndio maana unaona saizi hata nguvu ya zinaa kuhubiliwa inazidi kupungua kila siku, kwa sababu kadri siku zinaenda inaonekana kama zinaa sio dhambi. Nacho. Ameni. Naenda kumalizia, wala usipate shida. Ndio sababu tunahitaji kutubu. Tunahitaji kutubu. Hakuna shortcut. Wewe soma Biblia uimalize, alafu usifanye matengenezo uone. Fanya mambo mazuri yote, lakini kataa toba uone.
Utabaki na mbwembwe nyingi, utabaki na Bwana asifiwe zilizojaa mdomoni, lakini utukufu wa Mungu hauwezi kukaa juu ya maisha. Maelekezo binafsi na Mungu sio rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu nimalizie, mtu wa Mungu? Ndio maana ukisoma kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 22 utaona Biblia ikisema sanduku la agano lilibebwa kutoka Israeli. Na kwa nini sanduku la agano lilichukuliwa? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi. Sanduku la agano. Na utaona hapo habari za mwanamke ambaye aliinama chini akazaa mtoto kwa uchungu, tena mtoto wa kiume. Wakamwambia, angalia umezaa mtoto wa kiume. Hakutaka hata kumwangalia, hakutaka hata kumgeukia. Tena ni mke wa Phineas. Baada ya kupokea habari kwamba mume wako amekufa, mkwewe amekufa na sanduku la agano limeondolewa Israeli, akapata uchungu. Zile habari zilileta uchungu wa kuzaa, akapata utungu, akazaa mtoto. Na Biblia inasema yule mtoto alikuwa mtoto wa kiume, na alipokuwa mtoto wa kiume, baada ya yule mtoto kuzaliwa hakutamani hata kumuona. Akamwita tu jina Ikabod. Kwa nini? Utukufu wa Mungu umeondoka Israeli. Akatoa tafsiri ya lile kwamba utukufu wa Mungu umeondoka Israeli. Hasa unaweza ukamwona huyu mwanamke alivyokuwa anajisikia uchungu, kitendo cha sanduku la agano kuondoka ni vile kwamba Mungu ameondoka Israeli. Na utaona walipata shida, sio miaka michache, miaka kama 20 au 25 wanapata shida. Kwa nini wanapata shida? Mpaka baada ya miaka 25, 20 mpaka 25 walipoamua kumrudia Bwana, wanalia. Na Samueli ameshakuwa mtu mzima hapo, amekuwa nabii. Wanamrudia Bwana, wanalia machozi, ndipo hali yao ikabadilika. Haleluya! Kwa sababu lile sanduku la agano hata liliporudi halikukaa katika mji ule, halikukaa kwa Israeli. Akapewa kuhani mmoja. Wale watu walipoenda kukaa nalo, lile sanduku likaanza kuua watu. Utukufu huo umegeuka kuwa sumu, sababu utukufu hauwezi kukaa kwenye dhambi. Ukija kwenye dhambi, kama ndani yake rehema za Mungu hazijafunuliwa, ujue kuna mtu anaondoka hapo, hauwezi kaa. Ndio maana unasema nimeokoka sana, lakini mkame. Huwezi omba, huwezi kuwa na nguvu za Mungu. Huna ujasiri wa kuzungumza na Mungu na kumwambia mambo yako binafsi kwamba Baba, nina shida hii. Huwezi kumwambia. Kwa nini? Utukufu wa Bwana ukiondoka, madhara ni makubwa. Nyinyi watu utapigwa vita. Yaani naposema utapigwa vita, maana yake maadui watakuonea kama walivyoonea Israeli. Wachawi wakikuloga unalogeka, na huku unasema shindwa shetani. Kadri unavyosema shindwa, ndio wakikukunguta unakungutika kweli kweli. Unasema kwanzia halogwi mtu, hatulogeki, hatulogeki. Wakati wanakufanya kuwa kiti usiku, wanakalia mgongo mpaka ukiamka unasema kifua, kifua. Hadi kanisani hatulogeki, hatulogeki. Mbwembwe tu. Hakuna mbwembwe za namna hiyo. Lazima utukufu wa Bwana uwe juu yako, ndio usalama wako. Jina la Yesu libarikiwe. Na hakuna shortcut, lazima ujifunze kutubu mbele za Mungu. Oh my God, kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu tunatubu. Kuna utukufu umeondoka, lazima utubu mbele za Bwana. Unanielewa? Kuna utukufu. Huwezi kuacha mke wako kazini na mwanamke mwingine alafu utukufu wa Bwana ufunike hiyo ndoa, hata kama mlifunga kanisani. Haiwezekani. Umeshaharibu.
La sivyo, ama wewe mwenyewe au mke wako awe na akili ya ziada ya rohoni ya kugharamika. Toba! Kwa sababu la sivyo, sio tu mtakung'utwa na mashetani, na magonjwa ya ajabu ajabu yanaanza kutokea. Nasikia mke wako alikuwa mzima kabisa. Kafu asifiwe. Urejee kwa Bwana. Na hiyo ndio chanzo cha utukufu. Nyinyi saa nyingine hamuelewi. Kuna magonjwa, kuna madhaifu, chanzo chake dhambi. Kasome Biblia. Yesu alipomponya yule mwenye kupooza, akasema mwanangu, inuka, jitwishe godoro lako uende. Kabla ya hapo akasema umesamehewa dhambi. Biblia inasema alipoiona imani yao akasema umesamehewa dhambi. Kwa hiyo unagundua shida aliyokuwa nayo chanzo chake ilikuwa dhambi. Ilikuwa dhambi. Ndio maana nimekwambia dhambi ni kitu kibaya kuliko vitu unavyoviogopa vyote. Kibaya sana. Haleluya. Na usipotubu, mimi nakueleza ukweli, kuna maisha hutaweza kuya experience kwenye ulimwengu huu. Nakwambia, unaweza kuwa na elimu kubwa, unaweza kuwa na pesa nyingi, unaweza kuwa na kila kitu, lakini kuna maisha hutaweza kuya experience, hutaweza kuyapata. Nakueleza. Haleluya. My God, my God. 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 Jesus. Kwa hiyo cha kwanza ni toba na utakaso. Tunapozungumza habari ya utakaso ni kusafishwa, kuwa safi roho, nafsi na mwili. Utakaso hata kama umeokoka na ni mtumishi wa Mungu na unahitaji kujitakasa. Biblia inasema na mtakatifu na azidi kufanya nini? Ni mtakatifu sawa, lakini azidi kujitakasa. Azidi kujitakasa. Huo utakaso ni wa damu ya Yesu, neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma neno la Mungu inasema Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Kwa unagundua neno la Mungu lina nguvu ya kutakasa. Ukifuatilia Biblia yako utagundua inasema neno la Mungu ni kama moto uteketezao. Maana yake kama ni moto uteketezao, linapokaa ndani ya mtu, kama kuna vitakataka kwenye moyo wako, linachoma hivyo vitakataka, linaondoa. Lakini Roho Mtakatifu anasema tunayafisha matendo ya mwili kwa Roho. Kwa unagundua Roho Mtakatifu ana nguvu ya kuua. Kuna vitu vingine vinavyokukosesha, hakuna, havitoki duniani wala havitoki wapi, vinatoka kwenye mwili wako huo. Tamaa za mwili, tamaa za macho, kwenye viungo vyako. Lakini Roho Mtakatifu ana nguvu ya kufisha matendo ya mwili. Kwa unagundua kuna utakaso. Ndio maana kwenye nafsi tunatakasa fikra, mawazo, akili zetu. Ukisoma kwenye Tito, andika tu ili tuombe. Andika Tito 1 mstari wa 15 hadi wa 16. Anazungumza juu ya akili, fikra, kwamba fikra zako zinaweza zikachafuliwa, zinaweza zikawa na uovu ndani yake. Ndio maana ukisoma, andika kifungu kingine, Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 24. Utaona habari ya Simon ameokoka, ameingia kwenye timu ya huduma. Na Biblia inasema alipookoka akashikamana na Filipo. Matendo ya Mitume 8:9 mpaka 24. Akashikamana na Filipo na akawa anahubiri Injili pamoja na Filipo. Naye ni mtumishi wa Bwana, ameungana na timu ya mtumishi wa Bwana Filipo, wanahubiri Injili, wanahubiri Injili. Aliokoka akabatizwa, lakini mwanzo alikuwa mchawi na aliwashangaza watu kwa uchawi wake, mpaka kila mtu akasema huyu mtu ni mtu mkuu, uwezo wake umetoka kwa Mungu. Akapata sifa kubwa.
Lakini baada ya kukutana na Filipo, anahubiri injili ya viwango. Injili sio injili ya masengenyo, injili sio injili ya kuwasema watu, injili uweza wa Bwana unatembea, unabadilisha maisha ya watu. Watu wanasikia neno pure lililotoka kwa Bwana likitua kwenye maisha yao. Alikuwa anapeleka habari njema Filipo, na Biblia inasema watu wengi wakaokoka, akiwemo na Simon. Lakini baada ya kuokoka, unajua nini? Alibatizwa na kubatizwa, na baada ya kubatizwa ameshaokoka na anajua Bwana Yesu asifiwe, naye kajiunga na kwenye mkutano. Simon anakaa pale, jamani, jamani, tutakuwa na mkutano hapa. Si mtumishi wa Bwana. Baada ya kule Yerusalemu kupata habari kwamba Samaria imelikubali neno la Bwana, wakatuma mtu mmoja anaitwa Yohana na mtu mwingine anaitwa Petro. Wakaenda na kazi yao ilikuwa ni kwenda kuwaombea, lakini hawajajaa Roho. Na ndio maana walipofika sasa, wakati wanaombea watu, unajua inawezekana hata wakati wale watu wanapanga foleni ili waombee, Simon naye alikuwepo pale, pangeni foleni. Si unajua yuko kwenye timu ya Filipo. Wakapanga foleni. Walipopanga foleni, sasa akashangaa Petro akiweka mikono hivi watu wanajaa Roho, akiweka mikono hivi watu. Alipoona akatamani, akasema nipeni na mimi hichi kipawa. Niambieni shingapi tu, mimi naweza toa hata hela. Mnipe na mimi hiki kipawa, niwe na uwezo wa kuwawekea watu mikono. Yeye hataki ajazwe, anataka awekee wengine. Unamuona mtu wa namna hiyo. Yeye mwenyewe hajajaa, alafu anataka ajaze wengine. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize napomalizia. Biblia inasema hivi, ndipo Petro alipomtizama namna hii, alipomtizama akasema, wewe huna fungu wala sehemu katika jambo hili. Mtu aliyeokoka hana fungu tena wala sehemu. Wewe jiulize, mtu ameokoka na yuko kwenye huduma alafu hana fungu. Unajua ile tu kwamba umeokoka, ile tu kwamba mnanisikia nyinyi rafiki zangu wa praise, ile tu kwamba mnaimba haleluya hosana mpaka sisi tunaimba vizuri, msije mkajihesabia kwamba yaani sisi roho yupo. Mwenzenu aliambiwa hivi, hana fungu wala sehemu katika jambo lile. Na alipoambiwa hivyo, angalia, akaambiwa wewe na fedha yako mpotelee mbali. Alafu akamwambia kama Mungu akikuhurumia, tubia uovu wako wa fikra hii, tubia uovu wako ulioko kwenye moyo katika fikra hii. Maanake unagundua uovu wa Simoni ulikuwa kwenye fikra. Ameokoka, ni mtumishi, lakini alikuwa kwenye uovu. Na jambo moja analoambiwa ni atubie, atubie. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu yuko kwenye timu anamtumikia Mungu, atubu nini? Roho yake haina shida, fikra zake zina shida. Umesahau Paulo alivyoandikia kanisa la Warumi alipokuwa anawaambia mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Maana yake wameokoka, wanasali kanisani, lakini nia zao zina shida. Ndio maana unahitaji toba na utakaso. Unatakiwa kutubu na kuna maeneo unatakiwa kujitakasa, lakini utakaso, kumbuka, damu ya Yesu, neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Karabash. Jesus, Jesus.
Bakoya, Rikandarabasia, Korobosanarabakaya, Rinorianarabasa, Rimasakandarabakoya, Rikandarabasi, Rikondorobosa, Rikandarabasanda, Rikondorobosi, Rimasandarabakaya, Rikondorobosanarabakoya, Rimasakandarabasi, Rinoriana Riamasa, Rikondorobosa, Rikandarabasi, Rikondorobosanarabakoya, Rikandarabasa, Rimosekeriana, Rikondorobosanarabakoya, Rimandayakasi, Rinorianarabasa, Rinorianarabasika, Rinorianarabasana, Rinorianarabasi, Rinorianarabasa.
Jesus. Karabas. Karabasa.
Dorobosanda, Rikadarabasika, Rikondorobosi, Rimasanda Rabakaya, Rikokonorobosanda, Rindorobosikinyanda, Rindarabasanda Rabako, Rikandarabasa, Rikokonorobosanda, Rikandarabasi, Karabasanda Rabako, Rikondariandarabasanda, Rimose. Jesus. Karabasha, Karabasanda, Rimasanda Rabako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Dhambi ni mbaya sana, maovu ni mabaya sana. Dhambi imeua vipawa vizuri, dhambi imeua maono mazuri sana, dhambi imedhoofisha, dhambi imeleta uharibifu mkubwa, dhambi imeharibu vitu vizuri vya Mungu, dhambi imeleta laana, dhambi imeleta maumivu, dhambi imeleta machungu, dhambi imeondoa thamani, dhambi imeleta mateso kwa kizazi. Dhambi. My God. Funika macho yako unisikilize, tunamaliza, tunamaliza. Unisikilize mtu wa Mungu, unisikilize kabisa. Kuna watu ambao ndani ya mioyo yao, wengine najua mnaweza kuomba huko huko, lakini kuna watu ndani ya mioyo yao dhambi imeleta machungu sana. Dhambi imeua vitu vingi ndani yao, na wao wanajua. Kuna watu ndani ya mioyo yao wanajua dhambi imeharibu vitu vikubwa sana. Dhambi imeleta vilio kwenye maisha yao, na mioyo yao inawahimiza kutubu na kurejea kwa Bwana. Inawahimiza kutengeneza maisha yao na Bwana kwa toba ya kweli. Ndani yao wanasikia kutubu kwa kumaanisha. Pengine mtaomba huko huko, lakini hao ambao ndani yao kuna machozi, ndani yao dhambi imeleta machungu makali, ndani yao wamepokea ufahamu wa Roho akiwahimiza kutubu na kurejea kwake. Kuna watu Mungu anataka kurejesha utukufu. Hao ndio ninaowataka wasogee mbele. Hao niliosema habari zao, wanasikia ndani yao moyo wa toba, kutengeneza na Mungu kwa upya. Harakisha, sogea mbele. Mtu wa namna hiyo, najua wapo. Roho Mtakatifu ameweka ndani hofu kubwa sana. Sogea mbele, na ukifika mbele simama upande wangu, simama mbele za Bwana na usiogope mtu. Wewe unajua moyoni kabisa kuna vitu vimeuawa na dhambi, na unasikia muhimizo mkubwa wa toba ndani yako. Haijalishi hakuna anayejua, lakini Mungu anajua. Dhambi imeleta machungu. Sogea mbele, sogea mbele. Dhambi imeleta machungu, na usiogope yako, sijui ukasema inakuwaje. Sogea mbele, funika macho yako ukija mbele, weka mikono yako kifuani, weka mkono wako kifuani. Unasikia machungu makali, dhambi imeleta uchungu, dhambi imevuruga vitu vingi ndani. Sogea mbele, tunamaliza. Tunamaliza watu wa Mungu, na wale ambao mmejiandaa kutoa sadaka baada ya maombi haya, utaweza kutoa. Simama na wewe uliyeko nyuma, tunaungana na walioko mbele kwa pamoja. Tunaungana na walioko mbele. Namaanisha ninachosema, namaanisha dhambi imeua vitu vingi ndani yako na unajua. Na hivi ninavyoendelea kuongea kuna hofu kubwa huko ndani. Sogea mbele. Nafasi ya mwisho hiyo. Sogea mbele haraka, sababu Roho Mtakatifu anakusubiria wewe. Sogea mbele haraka.
Arabasha rindo robosi rimasanda rabaka rinda rabasa. Roho Mtakatifu anakuzungumza na wewe, sogea mbele. Arabasha. Na mnaweza mkasogea. Wahudumu naona mnisaidie watu wasogee vizuri, wasimame vizuri. Sogeeni kwa upande huu. Msimame vizuri wala msiogope. Funika macho yako kwa Bwana. Rabashana rindo robosikirianda rabakaya rima sakanda. Na wewe uliyeko nyuma, naomba fuatana na mimi maombi haya. Na kama bado tuko live Radio Baraka, wewe unayenisikiliza unaweza ukafuatana na mimi maombi haya pamoja. Unaweza ukafuatana na mimi maombi haya. Wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya Radio Baraka, fuatana na mimi maombi haya. Funika macho yako kila mtu katika ukumbi wa kanisa hili. Wewe uliyeko mbele usiogope, jiachilie kwa Bwana. Kuna operation Roho Mtakatifu anataka kufanya. Kuna watu kifungo cha uovu kitakatika ndani yako, na huo uchungu ulioko kwa sababu ya machungu ya dhambi itaondoka ndani yako, na nuru itaanza kung'aa, na mwanzo mpya unaanza. Rabashana. Fuatana na mimi maombi haya na hadi kule nyuma. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, nimejua madhaifu yangu, nimejua mapungufu yangu, nimejua kurudi kwangu nyuma kulivyo kwingi. Ninakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Maisha yangu yako wazi kwako, unayajua maovu yangu, unaijua dhambi yangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikafarakana na uso wako. Jioni ya leo ninarejea kwako, ninatubu kweli. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhambi na maovu yameleta machungu mengi kwenye maisha yangu, yameleta msiba, yameleta matatizo. E Bwana, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unihurumie. Jioni ya leo, jioni ya leo, uyabadilishe maisha yangu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uniondolee maovu yote na dhambi zote na hukumu zote zilizoko juu ya maisha yangu. Uniondolee Bwana na madhara yote yaliyoletwa na dhambi na ukengeufu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakase, nioshe, nisafishe kwa damu ya Yesu. Rejea kwangu, e Bwana, kuanzia leo mimi ni wako, mimi ni wako. Rejesha maisha yangu tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya dhambi iondoke kwenye maisha yangu tangu leo, tangu leo, tangu leo. Takasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kunisamehe, asante Bwana kwa kunisamehe, asante Bwana kwa kunisamehe, kwa kunisamehe, kwa kunisamehe. Rejesha, rejesha utukufu wako juu ya maisha yangu, uyaponye, uyafungue, uyaweke huru tangu leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhambi kiwe hai kuanzia sasa.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Historia yoyote ya mabaya inakoma leo, inakoma leo. Historia mpya inaanza leo. Historia ya haki na utakatifu inaanza leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya ukombozi iwe juu ya maisha yangu kuanzia sasa, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Amen. Funika macho yako, funika macho yako, utamshangilia Mungu mwishoni. Mshukuru Mungu kwa maombi tuliyofanya na umwamini Mungu. Mwambie, naamini Mungu umenisamehe, naamini Mungu umerejesha maisha yangu. Wewe uombe namna hiyo tu, kumwambia Mungu, naamini umenisamehe, naamini umerejesha maisha yangu. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako, na wakati namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu pia anayenisikiliza kwa njia ya redio, na Bwana anayatembelea maisha yako na wewe uliyeko mbele. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako hawa wamepita mbele. Asante kwa kugusa maisha yao katika jina la Yesu. Ufalme wako upandwe ndani yao, na nguvu ya ukombozi na iwe juu ya maisha yao kuanzia sasa. Kila kilichokuwa kimeharibika kinarejeshwa. Ule utukufu ambao ulikuwa umepotea na urejee juu yako sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya ukombozi na uwe juu ya maisha yako. Adui hataonea maisha yako kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa. Nguvu za giza sio sehemu yako kuanzia tarehe ya leo, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, funguka kwenye maisha yako, funguka sasa. Haya, nguvu za giza toka, achia maisha yake, toka sasa, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwekeni hapo, mwombee kwa damu ya Yesu, mwombeni hapo hapo chini kwa damu ya Yesu, asianguke vibaya, mwekeni vizuri
kwa damu ya Yesu aliye hai. Utukufu wa Bwana urejee kwenye maisha yako. Kila kilichokufa kinakuwa hai tena kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikuweke huru kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuweke huru, damu ya Yesu ikukomboe.
Oneni yule dada, ombeni vizuri.
Damu ya Yesu ikuweke huru, nikikugusa unaenda kukaa. Damu ya Yesu ikukomboe kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, uwe huru tangu sasa. Utukufu wa Bwana urejee kwenye maisha yako tangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasika, takasika kwa damu ya Yesu. Utukufu wa Bwana urejee kwako kuanzia tarehe ya leo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakuna nguvu ya uharibifu kwenye maisha yako tangu sasa, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Bwana, uweza wa Bwana uwe ndani yako tangu tarehe ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana akuweke huru, Bwana akufungue kwenye maisha yako tangu tarehe ya leo, tangu tarehe ya leo, tangu tarehe ya leo, kwa damu ya Yesu. Afya yako irejee mara, utukufu wa Bwana utokee kwenye maisha yako. Bwana aguse maisha yako kijana, maono mapya yanarejea. Nguvu za giza sio mahali penu, nguvu za giza sio mahali penu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, funguka, uwe huru tangu sasa, kwa damu ya Yesu, uwe huru, uwe huru.
Damu ya Yesu kuweke huru. Mwombe, mwombe kwa damu ya Yesu. Bwana aguse maisha yako.
Arejeshe utukufu. Bwana aponye maisha yako kuanzia sasa. Machungu yanayeyuka ndani yako kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana arejeshe, arejeshe hatima, arejeshe maisha yako. Aya, pokea sasa uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana ndani yako. Kila kilichouawa na shetani kinapokea uzima kwa damu ya Yesu. Funguka mapepo, achia, achia maisha ya binti huyu, achia ndani yake kuanzia sasa.
Haya.
Mwombe, mwombe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shike, shike hapa kwenye tumbo. Rapasa. Aya, damu ya Yesu iweke huru maisha yako binti kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka, uwe huru, uwe huru sasa. Uwezo wa Bwana ndani yako. Machungu yoyote yaliyosababishwa na maovu yanayeyuka kwenye maisha yako, yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Haya. Moto. Moto.
Bwana akuweke huru, Bwana akufungue, Bwana arejeshe hatima yako kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu.
Haya. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Funguka kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Moto.
Bwana achilie, Bwana achilie utukufu mpya ndani yako. Aya, napanda uzima ndani yako.
Haya.
Falme wa Mungu, falme wa Mungu, kwa damu ya Yesu.
Haya. Haya. Haya.
Nguvu za giza yeyo.
Huo moto.
Bwana akuweke huru. Bwana aguse maisha yako kwa upya. Pokea ukombozi wa nafsi yako, pokea ukombozi wa nafsi yako.
Funguka kwa damu.
Maisha yako yarejee kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru kuanzia tarehe ya leo.
Teketea.
Aya, pokea ukombozi, pokea ukombozi, ukombozi wa nafsi yako. Nafsi yako ikombolewe kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninarejesha maisha yako. Pokea ukombozi, pokea kuweka huru, pokea sasa, pokea uwezo wa Bwana upite ndani yako, ukuweke huru tangu leo, tangu sasa, tangu sasa.
Karibu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes, yes, maisha yako yarejeshwe, maisha yako yawe huru, maisha yako yarejeshwe, maisha yako yawe huru, maisha yako yarejeshwe, yarejeshwe kwa damu ya Yesu aliye hai.
Haya. Hiyo damu. Damu. Kwa damu. Damu ya Yesu.
Bwana arejeshe ndoto zako, Bwana aponye maisha yako, Bwana arejeshe ndoto zako, Bwana afufue maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu.
Bwana akuweke huru. Akae mama. Bwana akuweke huru.
Kwa damu ya Yesu.
Bwana arejeshe utukufu, Bwana arejeshe utukufu kwenye maisha yako tangu leo, tangu leo, tangu leo.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Maono mapya, uweza mpya, nguvu mpya, mamlaka mpya, maisha mapya, maisha mapya ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
Pokea uweza mpya, pokea uweza mpya, pokea uweza mpya.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ifungue maisha yako, ikuweke huru, ikuweke huru tangu leo.
Kwa damu ya Yesu.
Machungu, mateso na maumivu ya uovu yayeyuke kwako.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu.
Damu ya Yesu ikuweke huru, ibadilishe hatima yako tangu tarehe ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Giza lolote sio sehemu ya maisha yako.
Kwa damu ya Yesu.
Giza lolote sio sehemu ya maisha yako.
Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo machungu na mateso yayeyuke kuanzia sasa.
Damu ya Yesu. Chomoka kwa damu ya Yesu. Kwa damu.
Damu ya Yesu irejeshe utukufu kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani.